Moja kwa njia ya penati, na unaweza uka analyze vipi mchezo wa leo kati yenu na Mashujaa?
Ya, game haikuwa rahisi, game ni ngumu na siku zote hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi, lakini niwapongeze wachezaji, tulihitaji alama tatu na ndizo zilikuwa kwetu ni muhimu na tumezipata. Haijalishi tumezipata kwa namna gani, lakini tulihitaji tupate na alama tatu na tumezipata. Kwa hiyo tumetimiza yale ambayo tulihitaji kuja kufanya Kigoma.
Mmepata goli la penalty. Nini hasa ambacho labda kiliwashinda kupata goli kwa njia ya ufundi zaidi?
Nafikiri kwanza kila mtu anasema njia ya penalti, penalti. Kwa yani penalti sio goli, watu wanachukua ubingwa kwa ajili ya penalti. Sema tumepata goli, usiseme kwamba kwa penalti. Tumepata goli kipindi cha kwanza na tulideserve kupata goli. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kupata pointi tatu pale.
Mechi dhidi ya Mashujaa ambao wapo katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi ya NBC huwa ina ugumu kiasi gani kukutana na timu ambazo zipo kwenye zoni hiyo?
Ya, ni kweli unapokutana na timu ambayo yuko chini siku zote inapambana kwenda kujinasua, na ukiangalia Mashujaa ni timu ambayo ukiangalia kikosi chao sio ambacho walichanza nacho ligi. Zaidi ya wachezaji 18 wameingiza, wana maingizo mapya, wachezaji ambao ni wazoefu, wachezaji ambao wanaijua ligi ya Tanzania. Tulijua mechi itakuwa ngumu kutokana na uwezo wa wachezaji wale ambao Mashujaa wamewachukua na uzoefu waliokuwa nao. Lakini yote kwa yote kwetu sisi imekuwa ni faraja kwa kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa Kigoma.
Mwezi wa pia mmeintroduce wachezaji wapya mliowasajili wakati wa dirisha dogo la usajili, na nafasi zilizotengenezwa hasa katika eneo la ushambuliaji zimeonekana pia kuwa ni chache. Unaweza ukaeleza nini kuhusiana na hili?
Yeah, of course unaweza kusema chache, lakini kwa sisi nafikiri nafasi zimetengenezwa nyingi, hasa kipindi cha kwanza tungekuwa tuko makini, tungeweza kupata goli zaidi ya moja au goli mbili. Lakini vile vile pichi kama unavyoiona haikuwa rafiki sana, mipira mingi tumecheza kwa juu. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu.
Kocha Matola, kipindi cha kwanza mmecheza vizuri, lakini kipindi cha pili kama vile timu ililemewa na ikawa imepoteza confidence na ikaonekana wachezaji hawana nguvu. Nafikiri tatizo ni nini?
Ya, nafikiri hilo ni kwa upande wako, lakini sisi nafikiri tumecheza vizuri. Kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana kwetu sisi. Mashujaa timu nzuri eh. Mashujaa timu nzuri, hamwezi kwa ni timu ambayo inaweza kuwashambulia wakati wote na wao lazima waje kwetu sisi. Sio kwamba ni timu ambayo ni ya mtaani, timu ya Premier, timu ambayo ina nguvu na kila kitu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Huwezi kucheza muda wote peke yako, lazima mwenzako naye atacheza. Yote kwa yote sisi tumeibuka na pointi tatu, ndio kitu muhimu kwetu sisi.
Mwezi wa pili una mechi nyingi. Mechi hii mmeibuka na ushindi. Mechi ijayo mnacheza na Tabora pia ugenini. Labda ushindi wa leo unatoa taswira gani kwenye mechi hizi ambazo zimefuatana fuatana?
Ya, tuna ratiba ngumu. Tuna kama siku 10 au 12 kwa mechi sita, mechi ngapi? Kwa hiyo kila ukiangalia kila baada ya siku mbili tuna mechi. Ndio kwanza tumeanza safari yetu ya hiyo ambayo ni ngumu. Tunashukuru siku zote ukianza vizuri mwanzoni unaweza kwenda kumaliza vizuri. Kwa hiyo tumeanza vizuri, tunajipanga na Tabora na kwenyewe tukafanya vizuri tena.
Kocha Matola, kila muda naona kama vile technical bench mlikuwa mnasimama na kumwataki msimamizi. Nyie kwa upande wenu kama makocha mpira wa miguu, mnafikiri tatizo lilikuwa nini mpaka kila muda mlikuwa mnamfesi mwamuzi?
Ya, na hatukuwa ni sisi pekee yetu, hata upande wa pili wenyewe walikuwa wanafanya maamuzi. Kwa hiyo kama yanatokea makosa lazima mshtue mwamuzi, ndio mchezo wa mpira ulivyo. Duniani kote ndivyo ulivyo.
Yote kwa yote, unaambia nini mashabiki wa Simba katika mchezo ujao wa Kitayosce?
Ya, cha kwanza kabisa, kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba wa mkoa wa Kigoma. Kwa kweli wametupa support kubwa toka tumefika hapa. Wametupokea vizuri. Sisi tuliwaambia tuweze kuwaangusha, lazima tuweze kupata alama tatu na tumefanikiwa. Sasa tunakwenda Tabora. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Tabora waangalie jinsi mashabiki wa Kigoma walivyofanya. Na sina wasiwasi na mashabiki wa Simba walioko Tabora, watatupokea vizuri na watatupa support vizuri.